Taasisi ya Aisha Sururu ASF imeendelea na mchujo wa kutafuta washiriki wa fainali ya 25 ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu yanayoandaliwa na taasisi hiyo yanayotaraji kufanyika tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka huu 2020 katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Taarifa yake Aisha Mpatila kutoka jijini Dar es Salaam kwa mara nyingine tena inasimuliwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Katibu mkuu wa taasisi hiyo Bi Mwanaidi Bakari akizungumzia hatua iliyofikiwa tangu kuanza kwa mchujo kuwapata washiriki wa fainali, amesema kwa sasa wapo katika hatua ya robo fainali ili kuwapata washiriki wa mkoa wa Dar es Salaam.
Tukimaliza hapo tarehe 18 tutaingia kwenye nusu fainali na fainali yetu itakuwa tarehe 22 mwezi wa pili 2026. Tulianza na washiriki takriban 600 na leo hapa tuna washiriki 400, lakini tutahitimisha na washiriki 76 ambao ndio tutaenda kufanya fainali pale kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee. Tunatamani kufanya washiriki washindi wawe wengi zaidi ya hao watatu, lakini bado wadau wamekuwa wazito sana kukifadhili kitabu cha Allah. Kwa hiyo tunaomba wafadhili wote waelekeze sadaka zao katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu ili tuweze kusimamisha mashindano haya katika ubora uliokuwa juu zaidi.
Mratibu wa mchujo huo mkoa wa Dar es Salaam Ostadhi Mohamed Abdullahi Mohamed akitaja changamoto zilizojitokeza, ameelezea baadhi ya vigezo anavyovizingatia katika kuwapata washiriki sahihi.
Watoto walioshiriki kuanzia juzuu 3 umri wao ni miaka 10, kuanzia miaka 10 kushuka chini, na juzuu 5 ni kuanzia miaka 13 kushuka chini, juzuu 10 miaka 15 kushuka chini, na juzuu 20 na 30 ni kuanzia miaka 20 kushuka chini. Wito wangu mkubwa hasa kwa wazazi katika kuwahimiza watoto katika kukihifadhi na kukipenda kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kina malipo makubwa. Leo watu wanafikiria kupata zawadi, malipo si zawadi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana malipo makubwa yule ambaye amehifadhi Qur'ani.
Wakizungumzia ushindani uliopo katika mchujo wa kuwapata wanafunzi watakaowakilisha mkoa wa Dar es Salaam, baadhi ya walimu wa madrasa mkoani humo wameelezea kuridhishwa na usomaji wa washiriki.
Kuna ushindani huko, ushindani wa hali ya juu. Wanafunzi wanajitahidi kusoma vizuri, wanatamka vizuri, na pia wanafunzi bado wanaendelea kuhifadhi vizuri. Changamoto iliyokutana nayo leo, baadhi ya wanafunzi wanasoma kwa sauti ya chini. Nadhani ili walimu wenzangu walifanyie kazi kuandaa wanafunzi wao vizuri, kuwajenga kisaikolojia. Wanafunzi wakija kusoma, wakija kuuliza maswali, wasome vizuri, watoe sauti ili ushindani upatikane vizuri.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.